Sasa ndugu yangu, unaona kabisa nimekaa pale mimi na mtoto mzuri, unaanza kuja kuongea masuala ya madeni kweli?
Mimi ninachotaka ni hela yangu, sio maelezo. Nimechoka sasa hivi ndugu yangu, nimechoka.
Hapana, hata kama sawa, mimi najua mimi na wewe tunapitia nyakati mbili tofauti, lakini haustahili kuja pale unaanza kusema eti oh, mimi huyu namdai. Haya, unamtengenezea picha gani yule mwanamke?
Sasa ndo mnakunywa hadi soda kama huna hela, mnakunywa hadi soda.
Ile soda sio kwamba nimenunua pale penyewe, tumekopa ile soda. Ndio maana yule mwenye grocery ile ameamua tu atupatie glasi moja, akaona akitoa glasi mbili eti ni hasara. Ndio maana tumekunywa tu soda pale, tumekopa pale, ananidai. Wewe unaanza kuja pale tena, oh, fanya hivyo, wewe ni mwanaume, nivumilie, nistiri kwa saizi. Mimi pale kuna mchongo na useti, yule mwanamke mimi nataka akae kwenye laini.
Ya mtu unamiliki pesa kale kuliko hata mimi naye kudai kweli.
Sasa tunatofautiana viwango vya utafutaji.
Utanipa lini sasa? Punguza hata kidogo basi.
Sawa, napunguza, ndio nataka nimseti yule mwanamke, akinikubalia mimi nadhani nitakuwa nimepata nguvu ya kutafutia hata hilo deni lako nikulipe.
Unajua mimi kwenye hili sicheki na siongei sana. Mimi tunapoelekea sasa. Tunapoelekea sasa hivi. Sawa.
Sasa kunidai huko unakuja nguvu kinguvu, hiyo mimi ndo sipendagi. Sasa ukiingiza nguvu kwenye kunidai huko ndo ambapo mtu anaweza akapoteza deni lake.
Tunapoelekea sasa hivi mimi ni hapa. Kuongea sana mimi siwezi.
Pale mimi na seti mpango, akikubali tu yule mwanamke kuwa na mimi kwenye mahusiano, maana yake nakuwa napata nguvu ya kukutafutia na wewe hela yako, nakuwa napambania watu wawili.
Kinachoniuma wewe naumia, wewe unapambania pesa kale ambayo hata mimi sina hela za kwangu mimi.
Sasa kwani hela yako imetumika kumpata yule mwanamke? Sasa hizo si juhudi zangu mimi mwenyewe, nakutana na wanawake ambao mimi nawataka. Wewe manake wewe una nguvu ya kupata wanawake wazuri, mimi ndo nina power.
Zangu zinahusika.
Hapana, mimi zile ni juhudi zangu mimi kutafuta mwanamke ambaye mimi atanipenda.
Juhudi zako kupitia hela yangu mimi.
Sawa, nimekubali.
Haya, kampe na hiyo Jojo. Kaambia shemeji amekupa. Maana hela si hamna.
Mimi nitaenda kugundukia kwenye karatasi kule ghetto sawa, nitamfikishia. Basi
Wiki hii usiponipa hela, nakuja kulala kwenu na familia yangu.
hapana ndugu yangu, kitanda cha kukulaza wewe sina.
Wiki hii usiponipa hela, nakuja wapi?
Poa, mimi nitakuhakikishia hilo.
Au nikamchana kwa
Hapana, usiende bwana, usiende naye. Bado hata hajanipa jibu. Mimi napambana pale ili mradi anikubalie tu kwanza sasa hivi.
sababu mimi naumia, wewe unapambania pesa kale ambayo hata mimi sina hela za kwangu mimi. Mpelekee Jojo hiyo.
Nampelekea. Basi na nini, ngoja nikamwage tukaendelee kunywa burudani. Basi nakuja, ngoja nikamalizane naye.
Mpelekee Jojo hiyo.
Sawa, nampelekea.
Wiki hii usiponipa hela, nitalala kwenu pale.
Pole, nimekuacha mwenyewe. Eti.
Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, oh, yeah, mchapa kazi, oh, oh, Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, oh, oh, mpambanaji, oh, oh, Mr. Mkazi mpambanaji, Mr. Mkazi ana kipaji, wala sijaona mtu kama Mr. Mkazi. Ana hatari mwenzenu mimi sielewi. Mr. Mkazi ana hatari, mtani kote anapeta yeye tu. Mr. Mkazi. Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, yeah, yeah. Mr. Mkazi.
Da, yani bigi. Yani sijui tu mwaka huu, yani mambo yamekuwa magumu vibaya mno. Yani nakwambia toka mwezi huu umeisha, sijashika hata 100 bro. Yani hata 100.
Sasa mwanangu, kijana wa kiume kweli unakosa hata 100 kweli? Kweli hata 100 wewe unashinda hata kuchakalika mwanangu, kufanya hata vikazi vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vinakuingizia 200, hata unauza hata karanga.
Blaza, yani ninavyokuambia, napambana usiku na mchana, usiku na mchana, jua lote langu, usiku wote wangu. Sometime mpaka mvua, tope, napambana sana lakini huwezi amini. Sijui shetani gani kaniingilia, sipati yani mwezi mzima sijashika hata 200,000 bro. Maisha yamekuwa magumu, yani yamenipiga kweli kweli. Sijui nyewe wenzetu, naona mna enjoy tu.
Mimi na enjoy wapi? Wewe angalau hata unapambana huko kwenye mvua, jua, sijui matope, unapambana huko unapata hiyo hata hiyo 200,000. Lakini mimi angalau niseme tu kwamba Mungu ananisaidia, kuna watu ambao wananizunguka kwenye maisha yangu, hao hao mimi ndo naenda nakopa hela kidogo wananisaidia. Lakini wewe angalau una nguvu zako unapambana. Mimi nikikosa hela namfuata mtu namuelekeza ukweli, namwambia mwanangu, mimi hapa mimi sina hela, nikopeshe ndakulipa hela yako. Nikishindwa kumlipa maanake atakuwa ananidai. Basi.
Sasa bora hata wewe una watu hao wanakuamini unakopa. Unasolve vipengele. Mimi hao watu wa kukopa na watoa wapi bigi?
Sema nyie marasta, mtu anashindwa kukuamini kwa sababu ya hizo rasta. Yaani hauwezi ukaenda na hizo rasta dukani kwake au ofisini kwake ukasema eti naomba unikopeshe 200,000. Akuamini kivipi na hizo rasta? Anaona kabisa wewe ni muuni.
Sasa jamani, sasa rasta ndo zifanye watu washindwe kutuamini jamani. Mbona mimi sina mambo ya kiuni? Sio kila rasta ni muuni bosi. Kuna wengine tu tuko safi, muonekano tunapenda, yani utofauti.
Sasa utofauti wenu unawachanganya watu. Yaani mtu mwingine akikuangalia hivi kwenye utofauti wako huo wa urasta, anasema huyu jamaa simwamini. Anahisi kabisa hizi kibaka huyu. Kwani umewahi kuwa kibaka? Au tuache hizo story.
Kwa kweli yani Mungu atusaidie, yani maisha yanakokwenda kweli.
Nikupambana mwanangu. Sema nini? Kijana wa kiume hutakiwi kukaa hivi hivi. Kijana wa kiume kaa hata ili mradi hata wewe unadaiwa deni. Ndio hivyo inavyostahili. Unapata uchungu wa kutafuta hela. Ukikumbuka tu kwamba kuna mshikaji ananidai hela, unapambana, ulali.
Yaani kaka, ungeona jinsi upambanaji wangu wenyewe ni wa shida. Hata hayo madeni yenyewe sijui kama nitafanikisha kulipa. Kwa kweli.
Sasa hamna neno.
Yaani
Mi madam mwanangu nimekusikiliza hivi. Mi hamna neno, mi nitajua jinsi gani nakusaidia, kwa hiyo wala usiwazie.
nashukuru sana mwanangu. Yaani kweli Mungu ni mwema. Yaani kupata watu kama nyie ni wachache sana maana.
Sisi tunasaidiana tu, tunasaidiana.
Da
Maanake mimi nikishaenda kukopa kule hela, nitarudi nitakwambia nimekopa kama ni 50,000, maanake tutajaribu wote kulipa hiyo hela, sawa?
na marejesho yao vipi? Hawasumbui?
Kawaida, kawaida hamna marejesho, sema yeye ndo atakuwa rejesho kwa sababu lazima awe anakuja kudai. Kwa hiyo usijali.
Kwa kweli nashukuru sana Bigi. Watu kama nyie Mungu aendelee kuwaweka mahali pazuri kabisa, maana ni wachache sana jamani.
Hata usiwaze, hata usiwaze mwanangu. Mimi tuko pamoja. Mimi nahakikisha kwamba sote tuishi maisha mazuri, tupate chakula, tule, hayo mengine hela sijui za nini na nini, Mungu atabless naamini.
Da, kweli asante sana Bigi.
Au unasema?
Kweli Mungu amtupe mja wake.
Ah, kweli mja wake wenyewe si ndo wewe.
Yaani kwa
Wewe basi fresh mwanangu, mimi hapa nafika hivi nikapambane pambane huko.
da asante sana Bigi. Oh, Mungu akuweke mahali pema Bigi.
Hamna, eti hamna.
Asante sana.
Amina, amina, amina. Ulivyosema niweke.
Akuweke watu kama nyinyi ni wachache Bigi. Yaani nakwambia napambana kila siku. Maisha ni magumu. Lakini Mungu si Asumani leo umeniona we Bigi hapa.
Kunyama mwanangu. Sema nilikuwa na 50 50 hapa, si nisahau kwenye ile suruali ya jana, ningekupa hata 50 hapa ikuliwaze.
Da. Shukrani Bigi. Hapa mimi nina uhakika wa kula nyama jioni.
Hamna neno. Jioni kucheki.
Haina shida basi Big man.
Ah, poa poa.
Poa poa.
Wewe dada wewe. Mambo.
Poa vipi?
Wewe ndio nilikuona na Mr. Mkazi wewe. Ni mpenzi wake?
Ndio.
Hi. Sasa unawezaje kudai, unawezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye mimi namdai? Namdai hela zangu kibao. Nachekesha.
Sijakuelewa bado.
Hujanielewa. Yaani kiufupi wewe hela unazopewa mimi anakopa kwangu. Kwa hiyo mimi ndo ninayemdai yule.
Kwa hiyo
Anataka tu ujue kwamba mahusiano yenu mimi nawadai. Kwa kiufupi wewe nakudai na yeye namdai. Yaani nyie nawadai. Yaani penzi lenu kwa sehemu inanitegemea. Nataka tu ujue hicho.
Bwana sikiliza. Mimi yeye aliniambia kwamba yeye ni mtoto wa Dangote, shida ndogo ndogo hana.
Hey! Mtoto wa Dangote. Mungu nusuru na hii dhambi. Ingekuwa dhambi nyingine sawa, lakini hii hapana. Mr. Mkazi, mtoto wa Dangote.
Hey, Dangote gani?
Muuza simenti.
Mr. Mkazi babake anashona viatu pale msikitini kwa pembeni pale.
Ah.
Yaani babake Mr. Mkazi laba zetu zisipo sole za viatu zisipobanduka huku hali. Bila sole za viatu kubanduka, bila sole za laba kubanduka, baba wa Mr. Mkazi hali. Kwa ndio maana anaombea hii njia wasiweke lami ili iendelee kuwa na mawe, viatu vichanike sendo ashone. Bila hivyo hali. Hana baba Dangote yoyote yule. Labda Dangote wa kuchaji au wa kuanika juani. Na anachokitaka mimi mnipe hela.
Sasa ndai mimi kwani mimi nilikuwepo?
Naomba hela bwana wewe. Hela mnakula wote. Haya, kwa nini unatembea njiani una amani? Wakati mimi nawadai.
Eh? Sasa kwenye madeni mimi mlishusha, lakini siku ile niona mmekaa pamoja. Kwa nini hamkunania mkuyamaliza?
Unajua ambacho tunachukua tunaongea?
Sasa mtajuaje mimi nilikuwa karibu?
Mimi deni langu hajamaliza. Kwa deni langu mimi nalitaka. Kwa naomba mnipe hela yangu.
Sasa ndai mimi?
Si mpenzi wako?
Ah. Bwana wewe sikiliza. Mimi kuhusu madeni sijui chochote. Labda kwa sababu unaanza kuniomba.
Naomba hela. Naomba hela. Nyie mna hela yangu. Nikiendelea kuwasamehe mtanizoea. Hata akisikia nimekupiga hapa atahangaika apate hela. Ila nikiendelea kuacha mtanizoea.
Sasa nipige mpaka nikukopa mimi?
Hela si mnatumia wote. Akikopa kwangu mnazitumia wote.
Haya, sikiliza nikwambie sasa. Hata yaseme mambo mengi. Tena unaona tumeshavimba.
Yatakuwa mengi tu.
Sikiliza, mimi mkazi nitaongea naye vizuri kabisa, atakuletea hela yako. Habari za mimi, mimi sihusiki. Alafu mimi nilichokijua kuhusu madeni mimi hayanihusu. Alafu mimi nawahi nyumbani.
Utaongea nayo na uhakika? Sio kwamba hayakuhusu nyie, hela zangu mnakula nyie.
Sasa mimi nitajuaje?
Na tusikutane, yani omba leo sikuishi tusikutane tena.
Na mimi
Lakini tukikutana tu umeisha.
unapita huku unapita.
Mimi na njia zangu, wewe endelea na njia zako, ila omba tusikutane.
Ila mimi nampenda mkazi hivyo hivyo.
Ndugu yangu, nina muda mrefu sana ninatafuta mchungaji ambaye anafuta madeni. Sasa unaponiambia kwamba kuna mchungaji ametoka Kongo ana ibada mwezi huu ya kufuta madeni, umenipa habari njema sana. Ndiyo ndugu yangu, mimi hapa mtaani kwangu kuna jamaa ananidai deni huu mwaka wa kwanza, ananidai tu madeni kila siku ananidai. Kaka ananisumbua sana. Kwa hiyo unasema huyo mchungaji anachotaka yeye ni sadaka tu, si ndio? Basi mimi nikuhakikishie kuna sehemu napita naenda kukopa hiyo sadaka. Baada ya kukopa hiyo sadaka, yes anafuta madeni, maanake atanifutia na hii deni la sadaka. Mama. Ndiyo. Lakini una uhakika anafuta madeni ndugu yangu, isije ikawa tena msala. Yaani anafuta madeni hata kama hujawahi kukopa, si ndio? Oya, huyo ndo nilikuwa namtaka sasa. Nashukuru kiongozi, niko njiani nakuja. Amina mtumishi, asante kwa mchango wako. Haya.
Halo. Mchungaji anafuta madeni? Mama. Anafikia sehemu gani? Si mjini hapa hapa? Sawa, hamna shida. Ni sehemu gani? Sema kuna kaumbali huko. Ila sawa, si nitakopa tu. Nitakopa nikija si anafuta. Anatoa. Sawa. Lakini kwa ambao mimi nawadai inakuwaje sasa hapo yani kwa ambao mimi nawadai sababu mimi nataka nikienda afute mimi nisidaiwe. Lakini nina wale ambao mimi nawadai wakiwepo wao je? Atawafutia nao? Hapo uongo. Cha kufanya hapa mimi hiyo siku nitawahi kwenye mahubiri hayo. Nikimwona tu naye mdai kaja nafukuza. Ili mimi nifuta yangu ila nao wadai niendelee kuwadai vile vile. Asante ndugu yangu kwa kunipigia, nashukuru sana. Haya, uwe na wakati mwema. Haya, shukrani. Safi. Hivi ndo nilikuwa nataka sasa. Mchungaji wa kufuta Madeni from Congo. Sasa hapa usingizi ndio utakuja sasa vizuri. Futa yote. Kale ka 30 ka 20 futa.